Metro Media TZ. Nenda YouTube, andika Metro Media TZ, search pale, subscribe na kuwa mwanafamilia rasmi wa Metro Media TZ. Mimi naitwa TZ Don David Don aka Mr Newspaper. Ulete mpira.
Mtu kaamua watoto wake wapande basi, wanatoka likizo wapande ndege, wewe kinakuwasha nini ukae uwashwe? Mnadaiwa bilioni 87, mtaingiaje bure? Kwenye bure tupo na sio bure, wanachama ndo wenye haki wa Yanga kuingia kwenye mpira ambayo kadi wanailipia 29,000 kwa mashabiki 17,000.
Bwana we. Ndio.
Sasa unasemaje bure?
Hiyo sio bure kabisa.
Sasa hao waliotumwa waache, ni majirani. Alafu ukiwa umejenga gorofa kwa maskini lazima wawezekee vyoo. Sisi Simba tutawezekea vyoo ili tusiwe tunawachungulia tukiwa gorofani. Ndio maisha tuliochagua watu wa Yanga.
Aha. Mechi leo unaionaje mzee wangu?
Mechi ya leo ni nzuri sana, itakuwa mechi ni ya ushindani.
Itakuwa mechi ya namna gani?
Waliotuita wadogo watatuona ukubwa wetu baadaye, alafu tunaenda hii tatuiti kupindua meza, kwa sababu walikuwa kwao wakatumia kwao vizuri, sisi tumekuja nyumbani kwetu, lazima tutumie nyumbani vizuri.
Vizuri.
Yes, ndio
Silver Strikers wamesema mechi kwao ni nyepesi sana ile.
hayo ni maneno ambayo hata ungekuwa wewe kama unaenda vitani huwezi kusema naenda kushindwa. Sawa? Ukishatoka na bunduki unasema naenda kushinda. Ukisema naenda kushindwa basi wewe sio mpiganaji. Mpiganaji yoyote lazima awe na maneno ya hivyo.
Wanakufa kuanzia ngapi leo?
Hawa ukiona tumeanza tunapeleka kusini wanakufa chuma nne kipindi cha kwanza.
Chuma 4 kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza ni chuma nne.
Do.
Sawa? Hayo mengine ni maelezo baada ya habari. Belouizdad si walitafutana kwenye benchi hapo. Hawa sasa watatafutana mpaka uvunguni huko. Hii ndio Yanga tulionayo sasa. Uzuri wa Yanga nafikiri unaujua, usije ukaambiwa maneno ya bla bla sijui nini nini, maneno mengi mtaani. Chana na hizo habari.
Sasa tunatarajia matokeo mazuri kwa Yanga kama wanavyosema.
Matokeo mazuri.
Lakini haya matokeo mazuri mliyakosa kule.
Matokeo mazuri tuliyakosa. Huo ni mpira ndio unavyochezwa. Hamna timu isiyofungwa duniani, sawa?
Kwa nini leo ishinde kama kuna hamna timu sio?
Kwa nini leo ishinde? Kwa sababu kuna kitu unakihitaji. Na kule sio kwamba tulikuwa tuna kitu tunakihitaji. Tulikuwa tunakihitaji lakini baadaye tukajikuta na maana tumefungwa goli dakika za mwisho zile.
Dakika zile za mwisho zile.
Tukawa ndio nakueleza sasa. Kwani tumefungwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ambacho ni lala salama.
Cha pili.
Lakini sasa hivi tumezinduka, tunajua kumbe hawa tulikuwa tunawachukulia. Maki wale sisi wale ni majirani zetu, alafu ni watu ambao tumewasaidia. Magari juzi wanajeshi wamepeleka mahindi na mchele kule kwa ajili ya msaada.
Okay.
Kwa hiyo hawezi kula chakula chetu afu akaja hapa wakajamba. Hapa lazima wachape.
Kwa hiyo maana yake wanataka kuja kulipa fadhila.
Hapa kilichobaki ndio hicho. Wamekuja wanacheza mziki, umeona wanashuka airport wanalinga, lakini mwisho wa siku lazima tufanye mambo. Na Yanga unajua sasa hivi tuna ukubwa wetu ambao tunataka kuonyesha ili watu wajue.
Matokeo yakiwa tofauti na haya wanayosema.
Hamna matokeo tofauti. Yaani hapa kuna vitu viwili. Hapa hatukuja kusali, hapa tumekuja kushinda ili twende makundi. Makundi unaendaje? Lazima ushinde. Ndio hicho.
Kwa upande wa wapinzani wenu, je, unaona ni mchezaji gani tishio?
Timu yoyote unayoiona, timu yoyote unayoiona ikija wewe unasikia wanakuita, wanaita mchezaji sijui wanamuitaje sijui chizi.
Mchizi vunga.
Mchizi vunga sijui. Sasa sisi kama Yanga yule tunamuongezea uchizi. Anakuwa chizi zaidi. Ana uhatari. Kule ni mpira wa kawaida. Hamna timu nzuri sasa hivi Tanzania hii kama Yanga.
Wamesema
Unajua kuna wakati unaweza ukawa una silaha. Sasa unachagua huyu adui ni muue na silaha gani? Sawa? Wakati unataka kumuua adui unachagua ni muue. Sasa wakati unachagua kumbe na muda unaisha. Sasa hivi kwa sababu tumeshajua muda tunao dakika 90, hatutasubiri. Ni mwanzo tu tunafyatua, biashara imeisha na maisha mengine yanaendelea. Sijui nimeeleweka.
Basi tutatafutana baadaye mzee wangu.
Tukutane baada ya mechi.
Baada ya mechi. Na tutafutane kweli mzee. Wana Yanga wanaingia na mood vibe kama lote muda huu sasa hivi sio saa 5 wana vibe, na baadaye tutatafutana vile vile tuone ile vibe litakuwepo ama ndo tutakimbiana kama kifaranga kaona kipanga. Mambo kama kawa mwananchi oye, au sio?
Poa vipi? Kama kawaida. Fresh. Wewe, uhakika.
Uhakika
Uhakika.
umejiandaaje siku ya leo dada?
Yaani kwa maandalizi ya leo.
Ya leo.
Mpaka nimekuja uwanjani. Nina furaha, najua kabisa tunashinda.
Unajua kabisa.
Na kilichonileta huku ni wale watoto walivyotuletea dharau jana. Wao tuchezea mapiano sisi. Wanasema sisi ni wepesi. Imeniuma, imeniuma.
Imekutesa sana ile.
Ya mpaka leo.
Kwamba Yanga timu nyepesi tu.
Ndugu yangu.
Afu wanaingia na mziki.
Ndugu yangu.
Afu kwenu.
Wanasahau wale madogo wale, afu tuko nyumbani. Ah bwana, mimi naingia uwanjani leo, natinga uwanjani. Najua hivi tumekosa, yani tumekosa
Kosa.
nne.
Mmekosa kosa hiyo.
Tumekosa kosa nne.
Nne.
Masiala wale.
Wao hawapo hapo muda huo, hawachezi.
Hata wakiwa wanacheza tuko nyumbani.
Sasa hizo nne si mngewafunga kule kule kwao?
Ah, kwa wao bwana, ndio hivyo tulijipoteza kidogo. Lakini saa hizi hatupotei.
Kwa hiyo huko hamwezi kujipoteza. Wewe unaona kuna mabadiliko gani ambayo Yanga wanaweza wakayafanya leo yakaamua matokeo na msipotee tena?
Kaka, mabadiliko.
Kocha mshamfukuza, huyo badiliko la kwanza ambalo mliamini kocha ndio mieyusho, si ndio hivyo bwana? Bwana Folz.
Yule kocha alikuwa ameisha kweli, kwani uongo?
Haya. Ikitokea mmefungwa, kuna haja ya kumwomba msamaha kocha mlimfukuza kwa sababu hayupo na mmefungwa.
Ikitokea tumefungwa, yani ikitokea, lakini siombi itokee. Ikitokea
Kocha alikuwa hana shida.
atalaumiwa yeye, kwa sababu yeye mfumo wetu agusa achie twende kwao, ndio yeye kaupoteza.
Hata sasa si kashaondoka na sasa hivi
Ndio kaondoka, lakini si bado kaacha mwenyewe.
sasa mtu akiondoka anaachaje mifumo?
Ah bwana, kaacha bado kuna kitu hapa. Bado kuna kitu kakiacha.
Au sio?
Kwa hiyo lakini mimi na uhakika. Naomba hiyo mambo ya kufungwa tusiongelee.
Basi hiyo tu.
Mimi na uhakika.
Kwa hiyo uhakika.
Uhakika.
Bana, mimi nakutakia kila la heri.
Amina. Yaani amina sana.
Mungu awe upande wenu.
Nakwambia hivi, leo natoka na furaha.
Unatoka na furaha.
Natoka na furaha kubwa kabisa.
Na nitakutafuta,
Nakwambia nitafute, nitakuwepo ndani.
msitufokee lakini.
Ah, tuwezi kuwapokea bwana. Si hatuwezi. Si hatunaga hizo wananchi.
Mambo yakiharibika tunafokeana tena.
Ah, sitaki. Wananchi hatuna hizo habari.
Bana, asante sana dada.
Asante.
Haya, haina noma.
Haya, kazi njema.
Bana, furaha iliyoje kwa wanayanga. Hii ni kabla ya mechi. Kabla ya mechi. Wanayanga wana furaha, wana suro nini, I mean eti suro tunataka sura za furaha wakiwa wanaingia uwanjani saa 4 inaelekea saa 5 sasa hivi. Metro Media TZ tupo hapa na tunazungumza na mashabiki especially wa Yanga ambao wao leo ndo wana jukumu la kuamua kwenda makundi au kubaki hapa hapa jijini Dar es Salaam. Sisi tunaelewana? You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.